بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير خلق الله أجمعين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ni darsi ya tatu, part 3 ya tarafu ya sala ya fijiri. Chilangale part ya kanda na ya pili ya tatu insha Allah taala, kuwasichi na kukumbushana ka uadhimu wa sala ya fijiri na lamna ya asish takadiro kuhafidha kaksani chintu mbele za mujitu shitakuzoa na maadamu jadile katika darsi mbili hizo special tarafa ya sala ya fijiri. Wallahi maadamu takfuraha lo maadamu kaambilowa ngala imani zitu kwazo ziko dhaifu zaidi. Lo muntu kaambilowa misikitini, muntu tajiri huko, kila muntu takhsalu takhpoa paundi 500, kila muntu takhsalu fi jamaa paundi 500. Wallahi misikiti mzima yusulu kuyana mpaka ndirani takhsaluha kila muskalale usinzizi kamtare. Lakini leo maa alasaf shadid imani wero dhaifu iwero kuwa maadamu nakambiliwa takhpata ajri kamujitu, takhpata radhi za mujitu, takuliwana duniani, takuliwana akhira, maadamu haiji haendi kisala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu salu sala fijiri rakaa mbili za fijiri kabla ya salatu alfajr. Chilangale hii ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarsa ya sala fijiri muntu sala rakaa mbili, yakanda kusoma qul ya ayyuhal kafirun, ya pili kusoma qul huwallahu khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairi ya dunia na zimukatiki zote wawe na kuondoka na kudirka sala ya fijiri sunna ichiwayo ni khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kaifa fardhiye ina daraja nkuru kwawe na kaenda sala msikitini ka jamaa isa chiwa maadamu na kuondoka chiwa ni kazi maadamu utakuondoka kenda zijabu za dunia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khambire kuwayo ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, dunia nzima na zimukatike zote ni rakaa mbili za fijiri ndizo zina kima zaidi. Lakini imani yetu dhaifu, fijiri hiyo sala hiyo takuondoka, kazi hiyo takuondoka, lakini sala hii ipi kima? Wallahi lazima maadamu kuwaye na kuruda ruhuye langala fikira siku yawe tila kabrini kama siku ya kandra tila kabrini kako fungulla katika suhufi zako zinakulangaloa chiwawe muda miaka 30, muda miaka 20, muda miaka 5, muda miaka 10, hata siku sala ya fijiri ndio kuondoka. Wallahi takhshalayata na takhpata adhabu na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala takhpato. Na kaifa chiwawe umu kabrini kako ingile kabrini kako ifungile suhufi zako muda miaka 20, kaminza kamvula kabardi kadibu chenda katika sala za fijiri, wallahi takuwa katika wantu wafurahilo insha Allah taala, wantu wapeto radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Itakhulawila shahidi sala fijiri zikasamujitu hadiri yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, nti hadiri mudda itakuije siku ya kiyama, hadiri yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri itakhkodha kila muntu santi chinendo zai chendro misikitini. Ndio hadiri bashir almashaina fi almasajidi fi dhulami, lakini hadi ila almasajidi fi kila takendo misikitini kaminza ha binuri tam yawm alqiyama, hadire kuwao takhpata nuru tam siku ya kiyama takhpato mujitu nashfa nuru kama hizo. Isa lazima mudawe nakhkaso salatu khairun min an-nawm. Hal wemna maamina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kaamina kuwaye mujitu wakati huyo hapendi we kulala na sulawe kuondoka kenda kusimama mbele za misikitini kwa na kingere katika jamaa. We hal namsidika Mtume sallallahu alaihi wasallam daina khambu salatu khairu min an-nawm, awe naambia no an-nawm khairu min as-salat, mina kulala khairi ndio bora zaidi. Wallahi takudirkamana mbele za mujitu kesho masku chingira kabrini iwa suali kama hiyo idarbatile ijaba usinzizi huyo awe peto ni siku mbili tu maliza takaenda kudirkamana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na sunna iyi ni nkuru na kuhadana takuwadeka taratibu insha Allah taala jisasi patafanya kandra be jisali sunna kabla ya sala fijiri. Ya pili muntu uhado muntu hado baada ya sala ya fijiri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muntu takurudiro kuhado mara 10 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli shay'in qadir huhado mara 10.
Hadire muntu hado upata zintu sita ngala maadamu na kuondoka kudirkia sala ya fijiri ka jamaa kuwawe mtiiri Allah subhanahu wa ta'ala ngala hadia sita za mujitu takhupo langala maadamu kukhadirai kuwawe usinzizi za wakati mahdud na kizilato enda sala makirude usinzizi ta saa 6 tiwawe na nafasie wakati mahdud mara mkina kwa tuna kazi no afia no kiari no kila chintu takula tasala na takulala mpaka saa 6 takulalo sala muda nusu saa tuna khadira kenda isa hadia mujitu wapo wantu hendo hudhuru msikitini salaka jamaa hadia isi sita muntu hadu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu ala kulli shay qadir mara ikumi hadire yakandra kutibat lahu 10 hasanatin hadire ajri ikumi be handikilwa muhiyat anhu 10 sayiatin ya pili hadire madhambi ikumi ghafirluwa rufi'at lahu 10 darajatin hadire daraja ikumi hukumerezo ilu ondoloa numake yani hiyo ya tatu an yakuna yawmahu dhalika kullahu min hirzin min kulli makruhin mujitu kuhafidha na kila jambo mbovu siku hiyo nzima itakuelela mujitu kuhafidha. Ya tano yawe takupoa hadia na mujitu hirsun min ashaitani mujitu takuhafidha na shaitani sala zingine ambo jambo mbovu zingine shaitani hakupatili taha kuwae na kupoteza chiwawe hudhuri ile sala ya fijiri. Ya sita hadire isma zidhambi zihabahaba zawete kisfanyu katika siku hiyo zote takpanguliliwa illa shirku billah illa chawam shirke mujitu dhambi za bahaba zawete kisfanyu muntu mzima mujitu takisipangula ka takriman yawe kirimio sala ya fijiri na chisoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sasa hadiro lazima na fijiri Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire sala ya fijiri na sala ya la pili malaika huyo hishkilo hushuhudilo wantu huya malaika hishkila handika wantu ijezao kila chintu mpaka huya la pili hukalanta mpaka sala ya fijiri chimara wa malaika wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire huyo fijiri huya nao awa hishkila awa henra awa nao hukalanta mpaka la pili isa awaje huyo sala ya fijiri huyo huwao enzele katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hupanda malaika au henda ka Allah subhanahu wa ta'ala mujitu wa uza naye mujitu na iwa lakini kwa fanya mashahidi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kaifa taraktum ibadi watanawa ni wala hali gani ha fayaquluna taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun hadiri wala sirewo wanasallu sala fijiri wa atainahum mudasi walikucho endelelo wa hum yusallun wa nasallu wa katika ibada chendeleo cho dirkililo na mudasi china kondroko cho ije wallahi takhfuraha wawe katika rekodi yako kila muntu malaika au anakenda taraknahum wa hum yusallun ha wa atainahum wa hum yusallun lakini katika rekodi hiyo yako malaika chiwao wanakenda kula mbele za mujitu shahidi taraknahum wa hum naimun chiwala sile moja wao wanakuanso walele na wao wanakambiliwa hayya ala salat hayya ala alfalah as-salatu khairu min an-nawm wa ize kuondoka walele. Akhi fillah sifanye ruhu zetu ghafila umri ni chihaba maadamu kharibu takuwa nakena kudirkamana Allah subhanahu wa ta'ala sabata nafsiyo tasamujitu kusabata sala ya fijiri sidhiishe mujitu takhudhiisha kabrini na takhudhiisha akhira ruda nafsiyo ntasawe kuwawe na kumasiku ya shalai enra sala ka jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ajri zimo kamuntu sala jamaa miskitini sulla kenrani na tambaro chiwawe nazo neema za gari nazo neema za afia nazo neema za amani na neema dadharata kwawe na kendra na sala na katika ije yingine nkuru ya maadamu sulu inamtirenia fakata sala fijiri hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam man salla salata as-subh mundu takhsalu sala fijiri ay ka jamaa fahuwa fi dhimmati llah hadire ummu karka insurance umo maana mujitu karka protection karka ije hifdhi ya mujitu hadire wa riayatihi saira yawmihi hadire siku munti o mzima we mujitu hadire takuhafidha mzima takuhafidho isa maadamu sula kuruda ruhuye kuwazo karka rakaa izi mbili maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire huthibita nani qalbi ni sadiqi na imani ni sadiqi nani ni kadhibu na ni munafiki waye na kasani sala munafiqu milon zitu chitani kake nani na anso mujitu tasai kontoka kusinzini. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man salla salata alghadati fi jama'atin hadire muntu tasallu sala ya fijiri ka jamaa ngala jawabu ya jamaa ni muhimu zaidi kasayadullahi ma'a aljamaa Mkono na rahma na neema za mujitu ili ya jamaa hishkilo hadire. Thumma qa'ada numake takhkaranto miskitini yadhkuru Allah tamdhukuru mujitu ama ka Qur'ani ama takuleto dhikri hatta tatlu'a ash-shams hatta iwe chilawa sala ya fijiri lazile iwa akhi fillah wa ikhwani fi akhawati fillah kuwawe sala ya fijiri chisala iwe ilazilo iwa kuwawe manzini maansize mujitu uko tayari kila muntu malaika raqibun wa atid kila muntu katika rekodi yako wanakhandikila maansize mujitu maansize mujitu maansize mujitu inafunguliwa safha yako kesho masiku jinga kabrini dirka lete toba dirka ruda kamujitu dirka fakatila sala ya jamaa dirka sala ya fijiri nakulawia shahidi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala hadire muru takhkaranto takumalizo sala fijiri takhkaranto kumdhukura mujitu wataiwa chilawatu numakke takhsallu sala rakaa mbili hadire kanat lahu ka ajru hijjatin wa umra hadire ni kama nazo ajri ya hijja fanyizo wa umra na umra tamma tamma tamma. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu hadire ngala ikramu ya sala fijiri na habumutu muntu mdhukura mujitu ataiwa chilawa kuwawe nakupata hajj na umra tamma mbele za mujitu nakpato lazima muntu kuwaye na kudadharata rakaa hizo mbili tu kwawe nakufakata nakupata hizo na maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire karka bukur muntu kama mapema ndizo baraka umatia watilila karka mapema. Allahumma nankoro belle dua Mtume nasula kuamu karka watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam belle dua wa men sala fijiri hadi Allahumma barik li ummati fi bukuriha wabarikile ummati watile baraka awajehondokuka mapema watilile baraka watilile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akhi fillah wa ikhwani fillah lazima kuwasi china kulangala china kuhafidha sala ya fijiri kasababu sala ya fijiri ni hadia ya mujitu takhupo na mujitu hadia hiyo huwapa wantu mtio chiwona ruhuyo na sala fijiri chiwona iwakuwawe tumu katika wantu wanamtio mujitu jisaina suluhtiowa na mujitu hampi hadia kama iya imeleli sahali muntu kuondoka fijiri naye maisha mazima yanafanywa maasia nichiwawe masiku mazima enzele rangalile mifilme rangalile mijawabu movu kuwawe takuondoka libara chiwawe masiku mazima enzele kasi milimbo kasi mijawabu apa kila chintu tukulala kanishati sawe kuondoka kwa naonia kuondoka kanishati iwakuwawe khadiri neema kama iya sala ya fijiri mujitu hakhupi na hupati kuwawe jibire kasa hayya ala salat fakata sala hayya ala alfalah fakata kakaliwani as-salatu khairu min an-nawm ondoshire urushire nafsiyo inapenda ina izini hari ni bardi ni muyu huyu niko na muyu mingine mahala we tuko iwakuwawe uko mujitu fakata lakini msiba mkulu na haraka nkulu kwa watu wa Islamu wadarawile sala za fijiri wazilasile kaoko na neemati na nafahati hizo zote zinapatoa kwazo zinakuwapita. Na muhimu nto Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire katika ije ni kuwawe na mmera menza msura menza ukuwa ni msura kakhsa itakuwela sahali wafanya taa takuwelelo haikuweleli dibu kasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadire alaikum bil jamaa ngala nakhfarama tena hadire halla halla salani ka jamaa ambuwani ka jamaa wa iyyakum wal firqa nakin wa'dishan khinwanishan nakuwa peke kwani nikombe peke fa inna shaytana sababu shaytani ma'a alwahidi kuwa kumgaza mtu mutu chukua na peke ondoko ondoko baada wakati kapta kulaza nawe wa huwa min hadire wa huwa min alithnain ab'ad na shaytani na karka watu wawili tu sio shikamana watu wawili wa baidi kasa utamondra huyu utamondra huyu wewe la baidi mgaza mtu peke peke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri almar'u madamu ala dini khalilihi dini ya menzawe tu hiyo takurasho menza uchuaye usalla menza uchuaye wakati wa jamaa kila kitu at least control at least kutukula at least takenda kwa hadiri falyanzur ahadakum man yukhalil hadiri mlangale menzawe ni nani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam chuawe na sula sala ya fijiri kwenda sahali lazima mbele kulala mapema kwawe na kulala mapema kasa mujitu hadi waja'alna al-laila libasan waja'alna an-nahara ma'asha masku mujitu ni kama mtano huzimizata maadamu napate tura napate numaki hadile muntu tawadha Numake rara kalwavula kubli katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu takhsomo ayatul kursi masku tasai kulala hadire na iwe kuwai umu katika hifdhi ya mujitu mhafidhire na shaitani hawe karibu naye mpaka chondoka. Isa wichirasha sunna hizi kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaano kwa do itakuwa la sahabi kwawe na kuondoka na sala fijiri kwa mujitu na kuhafidha some ayatul kursi tirenia bashira alarmi mambile menzo na kuondore insha Allah taala itakuwa la sahali insha Allah taala chinga kabrini kako takhfuraha insha Allah taala takhpata radhi za mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo katika masahaba hadiri siku moja sishikane tena Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri na kuona mezi oyo jisao na kuwalo hadiri na kuona mezi mudao na kuwalo mezi 14 hadiri na kuona mezi oyo jisao na kuwalo hadiri na Allah subhanahu wa ta'ala jisio ntamona usowe Allah subhanahu wa ta'ala zimawe ntamona jisio hadiri lakini iwani sinshinrowa na sala kabla ya iwa kulawa na kabla ya kupotela na sala ya pili fafalu hadire dadaratani sala ya fijiri na sala ya pili. Ndiyo wanazioni hada lazima katika sunna chiwawe na sura kudadharata kuondoka sala fijiri hadire adamu al-ikthari min al-akli qabla an-nawm kuwawe na kuyazijimba kabla yawe kulala. Hadire wanazioni hada man akala kathiran muntu joningi nama kathiran hulala ningi fayafutuka khairan kathiran stakhulata khairi ningi zote za hadiro baraka khairu min ad-dunya ma fiha hijja wa umra الرحمة za mujitu katika insurance za mujitu dadharata rangala ruhuyo maana nasula ijiz ghadabu za mujitu amma nasula rahma za mujitu mudadi ngoji qabrini ka furaha chilangala insha Allah taala mujitu nashfanya wantu kasuhurasho na watu jabu sura na washikasu jabu mbovu tamu mujitu nashfanya kanza leo insha Allah taala tuwawe kasize jabu kama iya kudadharata sala jamaa sala fijiri mujitu nashfanya wote nashfanya sahaba sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam.